Ukamtia aibu mwenzako kwa maumbile yake, kwa rangi yake, kwa kimo chake, ima ni mrefu au ni mfupi au mweupe au mweusi, na wewe ukajiona kwamba ni mbora kuliko yeye kwa sababu umeumbika vizuri, familia yenu mko wazuri, au wao ni watu wabaya, wana hiki kikubwa, wana hichi kidogo, wana masikio, wana macho, wana mdomo, wana kadha, wana pua na mfano wa hayo. Lakini ikawa ni katika namna ya kumtia kasoro mwanadamu ambaye hukumuumba wewe, ni kiumbe kama wewe aliyeumbwa na Mola mmoja aliyekuumbeni nyote, ukaanza kumsema kwa kile ambacho hakipo katika mkono wake, ukaanza kumtia aibu na kasoro, ima kwa rangi ukajiona wewe ni black beauty, yeye ni mbaya kabisa, au wewe ni white, yeye haipo katika hali hiyo, wewe ni mrefu, yeye ni mfupi, au ni mfupi, yeye ni mrefu. Ikawa wewe unamtia mwenzako aibu na kasoro na kumsema na kumkebei kwa umbile aliyomuumba nalo Allah. Haya ni masala mazito mno ambayo wengi katika watu wanayazembea na kuyafanya. Anasema Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, idha ibta insanan fi khilqatihi, utapomtia aibu kasoro mwanadamu kwa maumbile yake, imma kimo chake, imma rangi yake, imma umbile lake, imma chochote katika yale aliyomuumba nalo Mola wako mlezi, fakaannama ibta alkhaliq azza wa jalla, kana kwamba umemtia kasoro muumbaji. Wewe kumtia kasoro huyu kwa sababu huyu hajajifanyia mwenyewe, hivi alivyo ni matokeo ya kuumbwa na Allah azza wa jalla, hajajitengeza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana tabia hizi mbovu chafu, akimwona mtu tu anaanza kumkebehi, anaanza kumtia kasoro. Wewe alokuumba wewe ni nani? Na Allah amesema tumemtukuza mwanadamu, qad karramna bani adam, tumewatukuza wanadamu. Wewe unakuja unamtia kasoro kwa sababu tu unajiona wewe ni mzuri kuliko yeye, wewe una utukufu kuliko yeye. Kwa kipi? Kwa kabila, kwa taifa, kwa rangi, kwa nafasi, kwa sehemu uliozaliwa. Falmasalatu khatira, ndugu zangu, haya masala ni ya hatari mno. Nasalullah salamata alafia.